Yes, kwenye usiku wa raha za pwani mbele yako niko na MZEE YUSUPH na mke wake Malkia. Karibuni sana.
Asante sana, asante.
Sawa, leo tunashuhudia tukio kubwa kabisa. Umemsindikiza hapa wife kuja kuangalia kile ambacho atakifanya. So far kuwa hapa kwa hiki ambacho pia amekiandaa Mwanamboka, una lipi la kuzungumza?
Kwanza ni jambo lilikuwa sisi tumelichukua la kawaida, lakini yeye Mwanamboka kalifanya special. Halafu hiyo special yake imekuwa kwa watu wengine, imeleta excited ya kutosha, watu wote wanaona raha. Sasa hizi raha na lili jina limefuatana sana, kwa hiyo mimi nampongeza na namwombea dua aendelee na mengine mazuri mazuri kama haya. Yep.
Kwa upande wako Malkia, sio mara ya kwanza kuja kwenye matukio kama haya ambayo anaandaa Mwanamboka. Kufanya kazi na Mwanamboka kwa kipindi chote unaionaje?
Naiona iko vizuri. Mimi nashukuru tunafanya kazi, tumekutanishwa wasanii wote wakubwa wakubwa. Tuko pamoja tunafanya kazi, nashukuru. Na pia Mwanamboka yuko vizuri tu.
Kuna watu wanaipenda sana taarab, yaani mtu mwambie kitu na taarab. Unadhani pengine hiki ambacho kimeandaliwa leo, watu wanakuja kuangalia wakiimba, kinaongeza ukuaji kwa kiasi gani kwenye zoni ya taarab?
Ukuaji unakuwa mzuri mkubwa, alafu pia industry ya taarab, sizungumzii mziki kwa jumla, nazungumzia industry yake ya taarab. Ni industry pana, halafu inajitegemea, halafu inaishi muda mrefu. Sio unajua, unaweza kukuta nyimbo ya Bikidude mtu wa kijana sasa hivi anakuja kuimba, au pengine yani ni mziki ambao unaishi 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 unaishi. Kwa hiyo haya yanafanya huu mziki uzidi kuonekana wa leo wa leo, kumbe si wa jana, wakati ni mziki wa miaka, karne zimepita huko nyuma, unaishi. Kwa hiyo vijana, kama nilivyoanza mimi mziki kijana, nitazeeka na vijana wengine wana kupitia mimi itawa inspire, au kupitia mke wangu, kupitia wengine wengine, tunaona huu mziki kumbe ni hivi. Haya matamasha kama haya ndio wanawafanya wale wengine, kumbe inawezekana bwana, kumbe lazima niwe hivi, kumbe hiki kinacho kitamu. Unaelewa eh? Kila siku ukiwa unataka viazi vya mbatata chipsi, ukasema leo nataka nivichemshe hivi viazi vitamu nitie nazi, halafu ukavitia nazi ile yenyewe na sukari, shehe, unaweza ukasema limekula nini? Sasa ndio hivi, huu mziki ambao unaishi na utaendelea kuishi.
Nimekuangalia mara nyingi sana ukiwa jukwaani ukiimba live, sauti yako punch, una sauti nzuri sana. Uwezo wa sauti ni mkubwa, haikwamikwami. Hebu tuambie kidogo siri katika hilo ni nini? Unafanya sana mazoezi labda, au basi ni karama tu Mwenyezi Mungu amekupa?
Hapana, sifanyi mazoezi. Ni karama tu Mwenyezi Mungu kanipa. Labda na vile situmii vitu vikali, labda ndio hivyo.
Watu wategemee kuona lipi leo jukwaani pale ukipanda?
Wategemee kuona mambo mazuri, hatuwezi kuyazungumza, watu waje kuona mambo mazuri.
MZEE YUSUPH, nataka nisikie hili kwako kwa uzuri zaidi, lakini pia na mimi litawajenga wengine wakikusikia. Nimekuwa muda mrefu na mkeo kwenye ndoa, tukiwaangalia kila siku ni kama vile mmekutana jana, leo mmekuja hapa unamsapoti wife. Tumeona ndoa za watu wengi wakishindwa kufika hapa mlipofika. Ninyi mmewezaje? Lakini pia ambao wanawatazama ili kumuona mkeo kama vile umemuona jana, wafanye kitu gani?
Kwanza chaguo, unachagua nini? Hilo tatizo. Unapenda nini? Ukishakupenda nini, unapochagua unachagua kitu. Mke yani ni sio kama nazi unaiokota tu, sawa? Mke ni kama mnazi unaupandisha, maana utaishi nao miaka mingi. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa, kuna wakati utakauka makuti, unatakiwa uhakikishe mvua zikinyesha unapata, unaengaenga maji, makuti mabovu unayakatakata, unahakikisha unaofunika ule mnazi ili uishi. Mke si mgomba kwamba utaupanda leo kesho unakata hivyo. Nimetoa kauli ambazo ngumu sana, nakuja kwa wepesi. Ukichagua mke, Ukimpenda mpende mazima. Umemwona sioni kitu fulani hakipo, kipeleke, kiwasilishe. Bwana, hiki mke wangu 1 2 3 4 5 kilikuwa hivi, sasa hivi kiko hivi. Pengine atanuna, lakini atasema aliniambia mume wangu kweli. Na kama mnapendana mtakuwa kuliko sisi. Sisi tuna miaka karibu tangu 2004 mpaka ngapi leo? 20 na ngapi? 23. Kwa hiyo tuna haki ya kujipongeza. Mimi sio kama yule bwana, mimi tofauti na yeye. Mimi nikioa nimeoa. Unaona? Lakini ukinzingua unaondoka. Wapo waliondoka. Lakini nilipofika kwa huyu bibi, nikafika Kigoma mwisho wa reli. Sasa tatizo lini? Kwa hiyo kupendana, kusikilizana, kustahamiliana, kuheshimiana, hizi nyama manne ndio kila kitu.
Mzee akiamua kuongeza mwingine kwako unaichukuaje?
Kama una interview baba ondoka.
Nataka nisikie hapa. Hapa.
Ondoka, ondoka.
Get in the know, come on and get